Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumanne. Tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatua za kupunguza makali ya bei za tajwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Taasisi za fedha makandarasi huoneshwa fursa DRC, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka benki zibuni huduma nafuu, habari ni katika ukurasa wa 2. Anwani za makazi kung'oa vigogo da, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia leo kuzindua ujenzi SGR Makutupola Tabora, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika meya manispaa ya Moshi atimuliwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, mkakati kupoza maumivu ya bei, mawaziri wa fedha biashara wataja hatua za kuchukua haraka, sukari iliyoagizwa kupunguzwa kodi isiyopungua 10%. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 ukipambwa na picha hapa ya Waziri Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na Dr. Ashanti Kijaji. Mwananchi limeandika meya awataja waliomng'oa, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wasomi nchini wakosoa CCM kuita mawaziri, habari ni katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika hoja za Bagonza kuhusu miafaka yaungwa mkono, habari ni katika ukurasa wa 23. Kuunganisha umeme majumbani kidigitali, habari ni katika ukurasa wa 19. Majaliwa huduma za benki ziwafikie wengi, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika idadi ya wanaotumia vyoo bora yapanda, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, askofu aingiwa hofu taifa kukosa maono, ni mbunge wa Kawe asema unaweza kusababisha kila rais anayeingia madarakani kuanza na chake, atoa ushauri. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madiwani wamfurusha meya, habari ni katika ukurasa wa 4. Nape anza operation ya anwani ya makazi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Majira limeandika watumishi 1477 wasimamishwa kazi, habari ni katika ukurasa wa 4. Kesi ya Jacob Zuma yaanza kusikilizwa tena, habari ni katika ukurasa wa 19. Wataalamu wazawa wazibua mishipa ya moyo, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni mkakati kukabili makali ya maisha, Waziri Mwigulu adokeza kupunguza kodi, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mbunge ataka kibano zaidi sheria ya kujamiana, habari ni katika ukurasa wa 3. Meya afunguka baada ya kung'olewa kazini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Tanzania yatajwa kuwa na mabadiliko uhuru wa kujieleza, habari ni katika ukurasa wa 3. Huku gazeti hili yaliyomo likiandika Mkenda, elimu ya juu inaporomoka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Nipashe limeandika kunyongwa hadi kufa kwa mauaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Da Tanga za zorota anwani za makazi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga ya mlilia Aucho Feitoto, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti ya Raia Mwema mikononi mwangu, lenyewe husema muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda ajitabiria ya Sabaya, atoa ujumbe wa kuhofia kufunguliwa kesi ya hujumu uchumi na Jamhuri. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti ya Raia Mwema. Raia Mwema limeandika meya ang'olewa ni raibu wa manispaa ya Moshi, TAKUKURU sasa yaweza kumrukia. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika nafuu ya ugumu wa maisha yaja. Habari ni katika ukurasa wa 3. Shehe Ahukumiwa kwa kumwagia mtoto maji ya moto. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele, kuna mkono wa Kenya, mgogoro wa Loliondo, wa Kenya wajipenyeza hadi ndani ya CCM na kushinda udiwani wakati si raia. Maslahi binafsi ya tawala wafikia hatua ya kumkashifu waziri mkuu hadharani. Waamini wao ndio wenye turufu kuamua nani awe waziri wa maliasili Tanzania. Seneta Narok aishambulia Tanzania bungeni kwao, apinga Loliondo kuhifadhiwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika uchafuzi Mto Mara kizungumkuti, wabunge wakataa ripoti ya kitaalamu, wainyoshea kidole Barrick, wananchi wawashangaa wabunge. Jamhuri la baini hali tofauti. Habari ni katika ukurasa wa 3. Wasabato wang'aka wakataa porojo za ubadhirifu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuta shabiby tugeukie gesi. Habari ni katika ukurasa wa 7. Gazeti Jamhuri limeandika utu wa Mwalimu Nyerere unaendelea kung'ara. Habari ni katika ukurasa wa 8. Kauli ya Shabiby yazua mjadala. Habari ni katika ukurasa wa 11. Huku gazeti hili katika michezo limeandika rekodi ya ugenini kikwazo Simba. Habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ahueni makali ya bei za bidhaa. Rais Samia aingilia kati, agiza kupunguza kodi katika sukari, mafuta ya kula. Dr. Kijaji, Dr. Mwigulu waeleza sababu za kupanda bei, wasisitiza Tanzania ina nafuu kubwa. Mikakati yawekwa kuhakikisha nchi inaendelea kuwa imara, kudhibiti wafanyabiashara wadanganyifu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika wabunge wampongeza Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Nape kuongoza operation anwani za makazi, habari ni katika ukurasa wa 9. Mzee Kinana, balozi wa Marekani wakutana Dar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bandari Dar yazidi kuandika historia, habari ni katika ukurasa wa 10. Huduma mpya NMB za mkosha Majaliwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Darasa la 7 walioondolewa kazini wanastahili kulipwa mafao serikali, habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Uhuru ukweli daima likiandika sukari itakayoingia kupunguzwa kodi kwa 10% ili kushusha makali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kupanda bei bidhaa, serikali yachukua hatua madhubuti kupunguza kodi tozo kwenye bidhaa muhimu za sukari, mafuta ya kula na nishati ya mafuta, yaanzisha mfumo kufuatilia na kutoa bei za bidhaa kila siku, wananchi kutoa taarifa, yakaribisha maoni zaidi ya wadau kuendelea kufanya tathmini upandaji wa bei. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa ahimiza ubunifu benki kusaidia wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Kinana balozi wa Marekani wateta, habari ni katika ukurasa wa 4. Huku gazeti hili likiandika RUWASA yatumia bilioni 19 miradi ya maji 39 Rukwa, habari ni katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni akiwa huko jukwani, Nabi kipigo kinakuja, aitengea Simba siku 10, rekodi za mbeba kaze. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Morrison sasa mambo safi CAF, Pablo aja na mikakati, Matola ataja ishu ya chama. Lakini pia gazeti hili limeandika Championship kuna mzuka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa cha Diarra kukosa penati, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. VAR na penati Yanga Geita, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Real Madrid vs Chelsea ni UEFA saa 4 kamili usiku leo Jumanne. Leo Jumanne ni Bayern Munchen Villarreal Mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku, UEFA Champions League. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bado saba tu Yanga bingwa, Simba wakubali yaishe, Raga yanyosha mikono juu, Pablo ajitoa ameshia nguvu CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Orlando wanakufa nyingi kwa Mkapa, washtukia janja yao mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yamrudia kiungo Mghana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club tunazitaka pointi 3 za Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo anza visingizio Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba Sports Club waombewa ulinzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha amchambua Juma Shaban, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, huku Sport Extra likiweka ratiba hapa ni Bayern vs Villarreal Jumanne saa 4 kamili usiku. Real Madrid vs Chelsea ni Jumanne saa 4 kamili usiku. Hii ni UEFA Champions League. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra ndio linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama wewe ndo mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.